Karibu kwenye simulizi ya kushangaza na ya kusikitisha kuhusu mtu aliyenusurika milipuko miwili ya mabomu ya atomiki yaliyotokea Hiroshima na Nagasaki mwaka wa 1945. Hii ni hadithi ya ujasiri, uvumilivu na imani isiyovunjika ya binadamu mbele ya maafa makubwa. Hadithi hii inamuhusu mwanaume kutoka Japani aliyefahamika kwa jina Tsutomu Yamaguchi, akiiandika historia kwa kuwa manusura wa pekee katika milipuko yote miwili. Tsutomu Yamaguchi alizaliwa mwaka 1916 katika mji wa Nagasaki nchini Japan. Alikuwa ni mhandisi wa mitambo aliyefanya kazi katika kampuni kubwa ya Mitsubishi Heavy Industries. Yamaguchi alikuwa ni mtu wa kawaida aliyependa kazi yake na familia yake. Alikuwa na ndoto ya kujenga maisha bora kwa mke wake na mtoto wao mdogo Katsutoshi. Kabla ya vita kuu ya pili ya dunia, Japan ilikuwa taifa lenye matumaini makubwa ya maendeleo ya viwanda. Kazi ambayo Yamaguchi alikuwa akiifanya katika kiwanda hiki cha Mitsubishi ilihusisha miradi ya uhandisi wa meli, mojawapo ya sekta muhimu kwa wakati huo. Hata hivyo, hali ilianza kubadilika wakati vita ilipozidi kushika kasi na nchi nzima ikaelekeza rasilimali zake zote kwenye shughuli za kijeshi. Mnamo mwaka 1945, Yamaguchi alipewa jukumu la kusafiri kwenda Hiroshima kwa kazi ya miezi mitatu. Hiroshima ulikuwa mji mkubwa wa viwanda na Mitsubishi ilikuwa na kiwanda kikubwa cha kutengeneza meli huko. Mwanzoni mwa kazi yake, Yamaguchi alipanga kurudi Nagasaki tarehe 6 Agosti mwaka 1945, lakini katika siku hiyo dunia yake ilibadilika milele. Asubuhi ya tarehe hiyo, Yamaguchi alikuwa njiani kuelekea stesheni ya treni akiwa tayari kwa safari ya kurudi nyumbani. Alipokuwa akitembea, aliona ndege moja juu ya anga ikiwa inapaa. Sekunde chache baadaye, mwanga mkali wa bluu ulijitokeza ghafla, ukifuatiwa na mlipuko mkubwa uliotikisa ardhi na kusababisha mawimbi ya moto na mshtuko wa hali ya hewa. Bomu lililopewa jina la Little Boy lililipuliwa saa 2:15 asubuhi. Yamaguchi alikuwa umbali wa kilomita 3 kutoka katika kitovu cha mlipuko. Mawimbi ya mlipuko huo yalimtupa mbali, yakimjeruhi vibaya. Masikio yake yalipoteza uwezo wa kusikia kwa muda na mwili wake ulipata majeraha makubwa, ikiwa ni pamoja na ngozi yake ikinyofoka mikononi na usoni. Yamaguchi akiwa ameduaa na kushangaa, alijaribu kutafuta usaidizi. Alitembea kupitia magofu ya miji akiona maelfu ya watu wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Miili ilitapakaa kila mahali na moshi mzito ulienea angani. Baadaye alieleza hali hiyo kama jehanamu duniani. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, alifanikiwa kufika hospitalini ambapo alipatiwa huduma ya kwanza. Licha ya majeraha yake makubwa, aliamua kurejea nyumbani Nagasaki siku iliyofuata bila kujua kwamba alikuwa akielekea kwenye tukio lingine la kutisha. Mnamo tarehe 8 Agosti, Yamaguchi alifika Nagasaki na kwenda moja kwa moja nyumbani kwake, ambapo walikutana na familia yake. Aliwaeleza yaliyomtokea Hiroshima, lakini watu wengi walishindwa kuamini ukubwa wa maafa aliyoyashuhudia. Watu wengi waliona ni vigumu kufikiria kwamba bomu moja lingeweza kusababisha uharibifu mkubwa kiasi hicho. Siku iliyofuata tarehe 9 Agosti mwaka 1945, Yamaguchi alienda kazini licha ya majeraha yake. Wakati akitoa maelezo kwa wakubwa wake kuhusu mlipuko wa Hiroshima, ndege nyingine ilijitokeza juu ya anga la Nagasaki. Saa 5:02 asubuhi, bomu la pili la atomiki lililopewa jina la Fat Man lililipuliwa. Kwa mara nyingine, Yamaguchi alikuwa umbali wa kilomita 3 kutoka kitovu cha mlipuko. Aliona mwanga mkali na kusikia mlipuko mkubwa uliomtupa chini. Licha ya kuwa karibu na mauti mara mbili ndani ya siku 3, alinusurika tena. Nyumba yake iliharibiwa kabisa, lakini kwa bahati nzuri mke wake na mtoto wake mdogo walinusurika baada ya kujificha ndani ya pango. Mlipuko wa Nagasaki uliua zaidi ya watu 70,000 papo hapo.
na maelfu walifariki kutokana na athari za mionzi baadaye. Yamaguchi pamoja na manusura wengine walilazimika kuishi katika mazingira magumu, wakipambana na njaa, majeraha na msongo mkubwa wa mawazo. Baada ya vita kumalizika, Yamaguchi aliendelea kuishi Nagasaki na kujaribu kurejea maisha ya kawaida. Alifanya kazi kwa bidii kuhakikisha familia yake inaendelea kuishi licha ya changamoto nyingi. Hata hivyo, madhara ya mionzi aliyoyapata katika milipuko yote miwili yaliendelea kumwathiri. Alipata kansa ya utumbo baadaye maishani mwake, hali inayodhaniwa ya kuwa ilisababishwa na mionzi hiyo ya bomu la atomiki. Kwa muda mrefu Yamaguchi hakutaka kuzungumza hadharani kuhusu uzoefu wake, lakini baadaye aliamua kutumia hadithi yake kuhamasisha dunia kuhusu hatari za silaha hizo za nyuklia. Alizungumza katika mikutano mingi ya kimataifa akisisitiza kwamba kuna umuhimu wa kuzuia matumizi ya silaha hizo za maangamizi. Mwaka 2009, serikali ya Japani ilimtambua rasmi kama manusura wa mlipuko yote miwili ya mabomu ya atomiki. Kutambuliwa huku kulileta mwanga mpya katika juhudi zake za kutetea amani duniani. Tsutomu Yamaguchi alifariki dunia mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 93. Maisha yake ni ushahidi na uthabiti wa kibinadamu mbele ya maafa yasiyoelezeka. Hadithi yake inatufundisha thamani ya maisha, nguvu ya uvumilivu na hitaji la kuhakikisha historia kama hii haijirudii tena. Tangu tukio hilo la milipuko ya mabomu ya Hiroshima na Nagasaki, hakuna bomu lingine lolote la atomiki ambalo lilikuja kulipuliwa tena duniani mpaka siku ya leo, kwa sababu madhara ambayo yalipatikana eneo hilo yalikuwa ni makubwa sana. Ni muhimu kila mmoja wetu kuchukua jukumu la kukuza amani na kuelewa gharama kubwa za vita. Simulizi za mashujaa kama Tsutomu Yamaguchi zinapaswa kutuhamasisha kujenga dunia yenye mshikamano na maelewano. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama wewe ni mdau wa simulizi za kihistoria, hakikisha umejiunga katika chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, like video hii, lakini pia usiache kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment. Lakini pia nakualika unifuatilie katika mitandao ya kijamii kwa jina la Yusuf Newton, ambako pia ninaposti simulizi kama hizi zenye kuburudisha na fupi zaidi. Na kutakia wakati mwema, ubaki salama.